Wasalimuni katika jina la Yesu. Basi ni wakati uliye mzuri, tutakwenda kuangalia somo hili linalohusu maombi. Maombi, ukiyazoelea maombi utakuwa rafiki wa Mungu. Ukiyazoelea maombi, Mungu hawezi kukuficha jambo lolote. Ukiyapenda maombi utaitwa shujaa chini ya jua. Yaani ukiyapenda maombi bila kulazimishwa. Hapa mwenyekiti wa vijana akasema waruhusuni vijana, katika maombi kuna kujengeka, katika maombi kuna kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa kwenye maombi, ngoja nikupe ushuhuda. Nikamwona mama mmoja. Yule mama alikuwa ana tatizo, na tatizo lile Bwana aliponionyesha lilikuwa likisumbua sana katika tumbo lake chini ya kitovu. Baada ya kumwangalia kwa makini, yule mama akatapika. Alipotapika, Bwana akaniambia, unaona nini? Nikamsema namuona huyo mama anatapika. Akasema huyo mama ana changamoto, kuna kitu amelishwa. Alipotapika nikaona kucha, ukucha kama wa kidole gumba, na lile kucha likawa kama la jinsia ya kike. Sijui kwa nini ilikuwa hivyo, sifahamu kama kuna makucha ya kike na ya kiume, lakini nikaambiwa tu kwamba hilo ni kucha ambalo la jinsia ya kike alilimeza kwa njia ya kishirikina. Kwa hiyo unapokuwa mwombaji, Mungu anakufunulia. Na yule mama Bwana kaniambia amefunguliwa. Nilimwombea sana kwa uchungu. Kwa uchungu niliomba sana sana sana. Nikajifunza kwamba kumbe kuna watu wanayeteseka wakifikiri wanapopita katika kile kikombe wanakinywea cha mateso ni mapenzi ya Mungu. Kumbe kuna wengine wanapitia vikombe hivyo kwa ajili ya makombora madogo madogo ya kishirikina, ili kwa kuwa wapate Mungu apate kujitwalia utukufu. Yule mama akapokea ushindi, na Bwana akaniambia sasa mama huyu atakwenda kuzaa mtoto. Lile kucha lilikuwa linakaa, kazi yake lilikuwa linaparua. Sio kucha tu, nikaona na kuku. Kuku alikuwa anatamia mayai. Sasa katika kuatamia mayai, yale mayai alikuwa anayasukuma kwa miguu. Anayasukuma kwa miguu, anaatamia ardhi tupu. Bwana akaniambia ndivyo ilivyo kizuizi kwa mama huyu. Kila alipofika wakati akuweza kusikia wala akitaka kupata mimba inaondoka. Kizuizi kikubwa ilikuwa ni huyu kuku mweusi na hili kucha ambalo alikuwa nalo, na hilo lilipita kwa njia ya kinywa chake. Mungu atusaidie sana. Lakini kupitia maombi Bwana anakufunulia, alafu anakupa kazi ya utendaji kwamba muombee mtu huyu anayepita kwenye changamoto hii, anayepita kwenye magumu haya, anayepita katika simanzi hii. Yamkini ameomba sana Mungu akasema, Mungu, ni kwa nini mimi sipokei ujauzito? Mimi ni kwa nini? Mimi nimefanya nini? Amelia vitu vingi. Bwana akasema kuna vitu alivyokuwa amemezeshwa, lakini kwa asubuhi hii namtangazia mtu huyo, Bwana amemkumbuka na tatizo hilo hataliona tena. Mungu, ukitembea na Mungu mkono wake unakuwa juu yake. Alafu ukitembea na Mungu kwa njia ya maombi, hakuna jambo linaloweza kujificha kwako. Yeye Mungu anakuonesha, anakupa kazi hii, muombee mtu fulani, muombee na fulani. Ikiwezekana Mungu anakufunulia sababu ya kumweka wazi ili umwombee ni nini. Basi ukisimama kwenye maombi ukatembea katika hilo, na Mungu ataonekana kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi ni mawasiliano kati yako na Mungu wako. Ukimpenda Mungu, haja yako, dua lako unalipeleka mbele za Mungu. Kanisa la Bwana unalipeleka mbele za Mungu.
Wanasema Mungu wangu nikumbuke, Mungu wangu uko wapi? Mbona haya mapito yamekuwa magumu? Hanabubujika machozi, hanatembea njiani, hana amani. Lakini kupitia maombi Bwana anakwenda kukufungua, nawe usikate tamaa, endelea kumwomba. Bwana Yesu apewe sifa. Wapo wanayeamka alfajiri sana, wanakuja mahali hapa wanamwomba Mungu na wanamlilia Mungu na kulisogeza kanisa la Bwana mikononi mwa Bwana. Na Mungu tumemwona katika viwango vya juu sana akijibu. Tunamwona Mungu anavyojitukuza. Unajua, kama wewe si muombaji, huwezi ukayajua hata majaribu, huwezi ukayajua hata mapito, huwezi ukatambua. Lakini ukitaka kuyajua majaribu, ukitaka kuyajua mapito yanaumiza, ingia kwenye maombi. Ukiingia kwenye maombi, Bwana atakuonyesha vitu vingi na vipingamizi vingi vitaonekana kwako. Na hivyo vipingamizi vinapoonekana kwako, si kwamba lengo vikuangusha. Bwana ana makusudi akuimarishe ili uko mbeleni ukawe mtumishi mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 17. Biblia inasemaje? Aliyepata kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 hadi 17.
Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 hadi 17. Biblia inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Inatosha. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo tunaona kamanda huyu Eliya. Huyu alikuwa mwombaji, aliutafuta uso wa Mungu. Japo maadui wake walikuwa ni wengi, lakini alisimama katika njia ya imani ya kumtumainia Mungu. Na Mungu alionekana katika maisha yake. Biblia inasema kwamba aliomba mvua isinyeshe muda wa miaka 3 na miezi kadhaa. Ni kwa nini aliomba? Kwa sababu watu wale walitenda maovu, uovu ulizidi. Mungu akaona kwamba kiburi cha wanadamu ki katika mafanikio na baraka zao. Mbingu zikafunga, ardhi ikanyamaza kimya, njaa ikaingia. Watu walikuwa wanyenyekevu kuliko unyenyekevu na ujua wewe. Watu walikunywa hata vinyesi vya njiwa, walikoroga na kunywa. Njaa ilikuwa kali sana, watu wakaanza kutokosa hata watoto wao wanawachemsha. Njaa ilikuwa kali. Hii yote ni mwanadamu apate kuwajibishwa na apate kujua yupo Mungu, na huyu Mungu anapendezwa na utakatifu, na huyu Mungu anapendezwa na watakatifu. Na Biblia inazungumza, unapomwendea huyu Mungu, sharti la kwanza inakupasa uchunguze moyo wako, utengeneze moyo wako, ili umwambie Mungu, naomba rehema unisamehe. Yamkini hayo yanayekukuta, changamoto unazokutana nazo, yamkini umemtenda Mungu dhambi bila wewe kujua. Sasa ndipo unaporudi kwenye chanzo. Mungu, chanzo cha haya yote ni nini? Kwa nini hili linipate? Penye chanzo ndio penye shida, penye chanzo ndio penye changamoto. Kwenye chanzo, ukirudi kwenye chanzo, Bwana atakupa mafunuo. Hapo ndipo ulipokosea mwanangu, nawe utasema hakika Mungu nimekumbuka, ninatengeneza. Kupitia maombi unalia kwa uchungu. Wengi wamekutwa na changamoto, wameshindwa kurudi kwenye chanzo, wakaendelea kusonga mbele. Chanzo cha hayo kukupata ni nini? Kwa nini unalia machozi? Hebu rudi nyuma ukague, hebu rudi nyuma ujitathmini, hebu rudi nyuma uangalie ni kwa nini mimba ziporomoke, ni kwa nini wanakupita tu tatu uolewi, ni kwa nini ukifanya biashara, biashara yako inaporomoka, ni kwa nini kila unachokishika kiongoki, unasema mwaka utakuwa mafanikio, ndio unakuwa kwako Katika maombi Bwana anaweza kukurudisha kwenye chanzo, na unaporudi kwenye chanzo sema, Baba, nimegundua, naomba unirehemu. Baba, nimegundua, naomba unisamehe. Baba, nimegundua, nahitaji kuanza upya kwenye chanzo. Chanzo cha kumwona yule mama, niliomba rehema, nikasema Mungu rehemu kanisa lako, Mungu litie nguvu kanisa lako, samehe watoto wako wanapita kwenye vinywa vikali, wanasengenyana, wanasemana hivi, hawana upendo wao kwa wao, hata madhabahu wanaisengenya. Mungu rehemu kanisa lako. Ikaja picha ya mama moja. Ilipokuja picha ya yule mama, ndiyo haya niliyoyaona, na ndiyo Bwana kaniambia kupitia toba na rehema hii sasa nimesikia, nami ninakwenda kujibu, na mtu huyu nimemsamehe, na Bwana anakwenda kuanza historia mpya pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa sababu sisi ni wadhaifu na daima tu wahitaji. Ndio maana tunaomba. Mwingine anasema niombe nini? Mungu amenibariki, nalala pazuri, nina fedha, nina hiki, nina kile. Nendeni mkaombe ninyi, kaombeni Mungu ili awape. Mimi Mungu kashanipa. Unajidanganya nafsi yako. Hizo ni baraka za mwilini, bado kuna baraka zinahitajika za rohoni. Bado unahitajika uwe na mahusiano mazuri na huyu Mungu. Ndiyo maana tunaomba, ndiyo maana tunateremka, ndiyo maana tunaombea familia, ndiyo maana tunahitaji tutembee na huyu Mungu aliye hai. Bila kutembea na huyu Mungu unaweza ukajidanganya. Bila kutembea na huyu Mungu unaweza ukajidanganya kabisa. Lakini kama dhambi iko ndani yako, Mungu hawezi akajibu maombi yako. Mungu hatakuwa na shirika pamoja nawe. Mungu hatakujua kabisa. Kiburi cha uzima kikikaa kwako. Ndio maana tunamsihi Mungu katika maombi kila anapoitwa leo. Baba, tunaomba tutakase, tutie nguvu. Tunaomba tuwe na mahusiano mazuri. Mungu anatupa picha na matokeo hata ya mbeleni, kwa sababu ukimwomba Mungu na ukishuka na kunyenyekea, Mungu yeye ataonekana kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie Yohana 9:31. Tuone mtumishi wa Mungu anasema nini pale. Yohana 9:31.
Biblia inasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini Biblia inasema kwamba anajua ya kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi? Dhambi ni uasi. Dhambi ni doa chafu ambalo linakufanya usiwe na mawasiliano na Mungu. Kwa hiyo ili urudi katika utakatifu, hatua ya kwanza ni kutubu dhambi zako na kunyenyekea na kumwambia